أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tafadhal mashkur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah, kwa siku ya leo, kabla sijaenda kwa mada nyingine, niko mada nyingine napendelea nizungumzie, ambayo ni mada ya shubuhat. Shubuhat katika lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni vitu ambavyo vinatatanisha. Na sababu gani nimeleta mada hii? Kwa sababu tumemaliza mada ya tanjim ambayo ni wafeleki na alkahana na harafa, ambavyo ni hawa ndio wapiga ramli na wapiga ramli na asihr au sahir na mchawi. Tulipomaliza hizo mada, ya kitu tunahitajia kwanza ni kutokuwa kwanza na shubuhati. Na shubuhati ni kwamba tunasema kama ni vitu ambavyo vina utata ndani yake, au vitu ambavyo havina mpambanuo zaidi wa kuvielewa zaidi, kisha unakuwa katika hali ya kushakia, je, hivi vitu ni halali au ni haramu? Je, hivi vitu inajuzu au haijuzu? Je, hivi vitu nivifanye au nisivifanye? Sasa hii inakujalia unakuwa katika dukuduku, na inakujalia ni kwamba hauna msimamo wa kuwa kweli utaushika usimame kwao. Sasa kwanza naweza kusema msimamo tunapaswa kuwa nao kama tulisema kwanza, utufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulisema kwamba katika mambo ya ilmu ghaibi, mtu anaye ilmu ya ghaibi asitaka kudanganya. Na hawa watu watatu wote utakuta kuna kitu kiko common kati yao, kiko na hii kinafanana. Wote wanadai kwa njia fulani ama nyingine kuwa wanajua vitu vilivyofichikana, watavyokuambia hiyo kwenye umri wako vitakavyokutokea, au vitu walivyokutendea, au wanakuonyesha kama wanaweza kukudhuru kukunufaisha. Yaani vitu namna unakuta pako wote kama vile wanadai kwamba kuna vitu vya kighaibu wanaviweza, na hicho ndio ukifahamu. So, kwa kutoa dukuduku kwanza kwa hii ni ile aya tulisema Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani, kul la ya'lamu al-ghaiba kul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema hakuna anayejua yaliyofichikana mambo ya ghaibu mbinguni au ardhini isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika shubuhati na kuwa vipi hapa, inabidi unathibiti nafsi yako kwa hii. Sasa utaithibiti vipi? Namba moja, umethibiti kwanza kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu Qur'ani ambacho alikisema dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho ndani yake hakina shaka. Kana kitabu hicho kwanza, yaani maneno Mwenyezi Mungu ni maneno ambayo hayana shaka ndani yake katika ukweli. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa, anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun. Yaani Mwenyezi Mungu kakiteremsha hichi kitabu, kakiteremsha biilmihi, kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, yani elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Mwenyezi Mungu ni vipi? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake, yani kila kitu Mwenyezi Mungu kakijua nje na ndani Na uwezo wake ameudhibiti nje na ndani, na kitu umri wake, uwezo wake, muda wake, kutumika kwake, vyote viko katika elimu ya Mwenyezi Mungu na haviwi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani elimu ya Mwenyezi Mungu yani imezunguka kila kitu, hakuna kila kitu kinaweza kutoka nje ya elimu ya Mwenyezi Mungu. Maana yake iko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunapozungumzia ilmu, ilmu ni kitu ambacho kishakuwa na ilmu unakuwa na uwezo fulani wa kuelewa ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa hii hicho, yani vitu vyote viko ndani ya ilmu yake, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote viko chini ya irada yake na viko chini ya mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hiyo ni kitu ndugu yangu Muislamu unapaswa kwanza ukiweke rohoni. Pili, inakuja tena kujidhibiti vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuambia ma yantiqu anil hawa, yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtume hazungumzi kutokana na matamanio yake, yani kwamba anataka kuzungumza azungumze, kakipenda hiki anazungumza, kakichukia kile amezungumza. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema la yantiqu anil hawa, hakika hazungumzi kwa matamanivu yake, au hazungumzi kwa sababu kutokana na vitu anavyo anavitafuta vipate kwa watu. Hapana, in huwa, isipokuwa yeye huyo, illa wahyun yuha, ni wahyi ambao Mwenyezi Mungu kampa. Sasa mfano unakuta kuna wengine wanatuoni siku hizi wanazuka, sasa unaweza kawaita zindiki, umeona bwana, wanakuambia kwamba hadithi au sunna sio muhimu katika Uislamu, ingelikuwa ni muhimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo alisema msiandike mahadithi zangu. Unakuta kuna watu wanadai mambo namna. Sasa wewe ukisha lazima kwanza una elimu. Namba moja, elimu tumesoma kutokana na shaka. Kwanza unajizatiti kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo amekwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake. Sasa akiwa hazungumzi kwa matamanio yake, anazungumza sababu gani? In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni kutoka wahi wa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maana yake Mwenyezi Mungu kamshahidilia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hazungumzi neno lolote lile isipokuwa kutoka ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nafsi yako ikishatosheka, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamshahidilia, je, unauliza nafsi yako wewe ni nani ambaye unaweza kumshukia na dukuduku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini sasa ndio tumesukuma ndani ujahilia, ni kama tukubali kitu bila elimu. Sasa vipi? Au unakuja sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu unahitajia, unataka ujue kwamba hii hadithi ni sahihi. Na ndio watu kuna mitandao, mfano mitandao mingi sana siku hizi. Mtu anakuandikia hadithi, bwana siku hii imesema hivi, kama ukufanya hivi utakuwa hivi. Oh bwana, hii hadithi bwana siku imekuwa, wanakuletea mambo kadhaa mengi sana. Alafu unakuta sasa, je, wewe kewa mwenyewe ndio wewe unapeperusha hayo mambo. Je, wewe unajua kwamba hii hadithi ni sahihi? Unajua kwamba hiyo hadithi kweli sio dhaifu? Unajua kwamba hiyo hadithi sio makdhub, sio ya uongo? Au ni nani? Unajua kama ni dhaifu au unajua kama ni sahihi? Unajua kama hiyo hadithi sio hadithi? Hicho ni kitu ambacho tunapaswa nini kukijua, kusudi uepuke na nini na kitu tunaita nini shubuhati na ujinga namna hii. Sasa mimi roho yako itatumaini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amshahidi. Sasa maneno yake vipi? Mwenyezi Mungu anazidi anasema katika suratu Al-Haqqa, anasema law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama angelituzulia baadhi ya maneno tu, akazua baadhi ya maneno akaweka baadhi al-aqawil, sio yote, yani akaongezea yake. Mwenyezi Mungu anasema la akhadhna minhu bil yamin, yani Mwenyezi Mungu anasema bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia, au maana yake tungemwadhibu. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yote alikuwa anazungumza iko chini ya check on, Ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yani maneno yake yote yakumonita, maana yake akishafika Mwenyezi Mungu akumwadhibu, unajua haya maneno yametoka kwa mtume, ni ukweli mtupu. Kama Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anasema huwa sadiqul masduq, yani ni mkweli wa usema ukweli. Yani ukimtafuta mtu msema ukweli wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mithali sasa hadithi, yani hapo inafika katika kitabu Mwenyezi Mungu anakuambia thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hapana yoyote kati yenu nyinyi ambaye angaliweza kutuzuia. Yani hakuna mtu anaweza kuzuia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tazama sasa, hapo ndio inakuja ni faraja kwa sisi Waislamu, alhamdulillah. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kafikisha maneno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashahidilia na akatupa dalili kwamba mwana Mwenyezi Mungu hakumwadhibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja, pili, na unajua kama Mwenyezi Mungu yuko na uwezo wa hakuna mwenye. Sasa maana yake sasa wewe umekuwa katika yaqini, yani umekuwa katika nini? Katika yaqini kuna kwa hadithi, na umekuwa katika yaqini katika nini? Katika Qur'an. Sasa ina hii ndiyo asasi ya Uislamu, na hii ndiyo asasi ya nini? Ya Uislamu. Na watu wengi wakati tunapotea, huwa tunapotea kutokana na vitu ambavyo si havimo ndani ya hadithi na havimo ndani ya Qur'an. Wakati unapofanya hivyo, basi ujue kwamba ndugu yangu Muislamu, unakuwa unaua moyo wako, unaua moyo wako kwa kuweka i'tiqadi ndani ya moyo wako, i'tiqadi iliyokuwa batili, ambayo i'tiqadi haisimamii kwenye Qur'ani au haisimamii kwenye hadithi. Kwa sababu fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo ametupa takalluf, akatupa maamrisho na akatupa makatazo, ametaka uwefahamu na ufanye nini? Maamrisho yatekeleze na makatazo ujitenge mbali nayo, na kama haukufanya basi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Kwa hiyo akakupa elimu iliyokuwa wazi. Kitu cha tatu, dini. Ndani ni vitu vitatu ambavyo tunatazama katika Uislamu. Ukisema kwamba misingi ya Uislamu ni nini? Namba moja ni nini? Ni Qur'ani, ambao ukisema source za Kiislamu kwanza ni Qur'ani, kumjua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu maneno yake ni Qur'ani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Hadithi. Sasa unakuja katika dini, na dini hii imetoka kwa Allah, na akatuma mwalimu wake ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, dini lazima uifahamu. Sasa hii dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashahidilia, anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Katika wale watu wanazungumza Kiarabu, mimi sio miongoni mwao, lakini wanasema kwamba inna harfu tawkid, ad-din al-muakkad, na inakuja tena iko katika maarifa, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Tena Mwenyezi Mungu ni al-Islam, imekuja tena maarifa, haiko nakira. Maana yake imekuwa ni taukidi baada taukidi baada ya taukidi, kwamba maana yake hakika, yani bila shaka, bila dukuduku yoyote ile, dini iliyokuwa ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu na inakubaliwa na inatambulika ni ya Kiislamu. Sasa ingelikuwa ni ile aya pekee, mtu angesema labda kuna uwezekano kuwa nyingine. Mwenyezi Mungu akasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala 'inda Allah wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtu yeyote yule atakayefanya nini? Atakayeiendea au atakayetumia au atakaye kuwa amejinasibia katika dini yoyote, njia yoyote ile, aina yoyote ile, kinyume na nini? Na Uislamu. Umeona bana? Kwa sababu kama ingekuwa na mwenye atachukua dini yoyote ile haitakubaliwa. Kama ungesema Uislamu, Mwenyezi Mungu akakataa nafyun dini yoyote ile, alafu akafanya tathbit, akathibitisha ghairu al-Islam, isipokuwa nini? Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema hivi, fala yuqbal, haitukubaliwa kamwe, fala yuqbal inda Allah, haitukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anakuambia dini ya Uislamu, na anakuambia atakayeleta dini nyingine kinyume na Uislamu, Mwenyezi Mungu atakupokea dini, hatapokea dini isipokuwa dini ya nini? Ya Kiislamu. Na mwenye udhuru wa dini yote dini ya wapi? Ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akwambia hivi.
Alafu anakuambia wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Hasara vipi? Hasara hakuna mtetezi, hasara hakuna huruma, hasara kuingia motoni, hasara aina mbali mbali zinakuwa zinafikia siku ya Kiyama. Na hasara iliyokuwa kubwa ni kwamba hauwezi ukarudi nyuma unasema unasahihisha, ya Rabbi niache nirudi nyuma, naweza nikatendea sasa. Hapana, wanakuambia hapana, imeisha. Haukusahihisha hapa, kuna chumba cha udhuru kusema kwamba nipe muda nikasahihisha. Unasahihisha hapa hapa duniani. Maana yake sasa dini yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwakilisha na Mwenyezi Mungu kahifadhi kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamwambia sisi ndio tumeteremsha nani dhikr wahyi tumeteremsha na sisi tutahifadhi. Na hiyo tena inakuwa ni dini tena. Umeona bana? Sasa na hadithi tena ndio hivyo tena Mwenyezi Mungu anakuambia angezua akatuzulia mambo yoyote yale basi ungemwadhibu. Na wewe umekuwa yaqini ala yaqini ala yaqini. Yaani uko na yaqini na yaqini na yaqini. Sasa ndugu yangu, kwanza toa dukuduku na shaka kwamba kunako Qur'ani au hadithi au dini kuna vitu ambavyo vimefichikana. Namba moja, ndio maana Mwenyezi Mungu akateremsha katika akasema hivi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumekutimizieni nini? Dini yenu. Maana dini maana imekamilika. Dini imefanya nini? Imekamilika. Ha? Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu leo nimeziwakamilisha. Na neema gani? Wanadamu hakuna neema waliopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu bora zaidi na zaidi kama ile kalima ya tauhid. Uislamu ni neema ambayo miongoni mwa neema kubwa Mwenyezi Mungu aliwapa waja wake. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuambia hiyo neema tena imekamilika. Waraditu lakum alislam dina, unaona, na nimewaridhieni kuwa Uislamu ndio dini. Na hii aya inabidi uwe na na makini. Hii aya imeteremka wakati gani? Umar radhiyallahu anhu Yahudi alimuijia, anamwambia, je, katika Qur'ani kuna aya ambayo sisi maashara al-Yahudi tunaweza tukaisoma ikawa ni idi kwetu? Mtume nani Umar radhiallahu anhu akamwambia naam. Akamwambia hiyo naijua wakati iliteremka na wapi iliteremka hiyo aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Unaona bana? Yaani Yahudi anauliza aya, kuna aya ndani ya Qur'an, sisi mashara al-Yahudi ni kwa tunaweza kuwashirikia. Umeona? Umar akamjibu hivi, naam, naijua ni wakati gani imeteremka, kwa ni Dhulhijja, wakati na hujjatul wadaa, na wapi? Katika Arafa. Umeona? Hii ikateremka kasema kwamba kwa leo nimekukamilishieni dini. Dini ya Kiislamu imefanya nini? Imekamilika. Narudi tena, dini ya Kiislamu imefanya nini? Imekamilika. Na Qur'an imefanya nini? Imehifadhiwa, imekamilika. Na Sunna imefanya nini? Imekamilika, imehafidhiwa. Lakini sasa wewe uko katika sunna unaweza kusema kuna hadithi, kuna dhaifu, kuna nini. Hapo sasa ndio wewe unapata, tumesema pale unapaswa ujue ni sahihi au sio sahihi. Yaani mfano mimi sina elimu bwana, lakini bwana hii hadithi ndio ni sahihi. Bwana ndio kama bwana hadithi sahihi bwana, umeitoa wapi? Katika Bukhari na Muslim. Ukipata katika Bukhari na Muslim unakuwa mutmain, alhamdulillah ni sahihi, ama alayya illa tasdiq, unafanya unafuata hii hadithi, alhamdulillah sababu. Yani ikiwa ni hadithi imekuja iko sahihi, roho yako imetoka. Sasa ni fahamu, kuna vitu vingi sana katika mambo ya shubuhati. Maana nimeanzia hivi kwanza kujenga nafsi yangu na wewe kwamba namba 1 uwe na utulivu na umakini, na kwamba wewe yani Qur'ani imekamilika na hakuna batili, urongo au uongo ndani ya Qur'ani, au hakuna Na hii makosa ndani ya Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliteremsha kwa ilmu yake. Mbili, ikiwa maneno yamethibiti kwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema wala utaqawwal alaina ba'd al-aqawil, ikiwa atatuongezea maneno yoyote, neno lolote lile, la akhadnahu yamin, tungemchukua na mkono wa kulia, manake adhabu, thumma laqata'na minhu alwatin. Umeona Sheikh? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe maana yake kachekiwa mwanzo mpaka mwisho, mpaka na Mwenyezi Mungu akashahidia akasema dini imekamilika. Sasa ndugu, katika aqida kuna makundi mengi sana. Kuna makundi mengine sijui Shadhilia, Ahmadiyya, Muridi, Sufi, Ahli Sunna wal Jamaa, sijui nani, mengi zaidi sana. Sasa mpaka mtu sometimes anakuja anasema mimi sijaende huku, sijui niende kule, sijui ni vyepesi zaidi sana. Wewe utakayofanya wepesi kwako ni hiyo upesi wa kwanza namba 1. Pasiye mtu atakuja kukudanganya kwamba ana kitabu cha Mwenyezi Mungu ana siri zingine aliziona ambazo hazikuwekwa wazi. Hiyo toa kabisa, asikudanganye mtu. Namba 2, pasije mtu akakwambia kwamba kuna zingine hadithi hazipatikani, akakwambia ziko, lakini yeye kajalia kwamba imekuwa ni hadithi ni ngao yake, anakuonyesha kufanya hivi na vile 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 hivi. Hapana, usikubali. Akuonyesha hadithi imetoka wapi. Tatu, pasiye mtu atakuja na vilemba virefu anakudanganya kwamba dini yeye anaijua namna isivyojulikana ndani ya nini, ndani ya Qur'ani wala ndani ya hadithi. Asije mtu akakudanganya hivi. Ukidanganyika basi utakuwa umefanya upumbavu mkubwa baada ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hivi, mtu anapokuja na kuletea jambo, bwana, hili jambo tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa liko ndani ya Qur'ani, naam, liko wapi? Akuonyesha. Ukiliona na ukaona ndio yenyewe, alhamdulillah, hiyo ndio kuna tafuta neema wa baraka. Bwana, liko umetoa wapi? Umetoa ndani ya hadithi. Hiyo hadithi iko umetoa wapi? Umeona? Anakuonyesha hadithi, ukikuta hadithi ni sahihi, neema wa baraka. Umeona basi? Yaani ikiwa na hivyo asikuletee mtu akakuletea urongo mrefu sana. Oh, mimi sijui. Ni mfano kidogo, nitakupa mfano kidogo. Sijamkusudia mtu yote. Utakuta baadhi yetu tuko Allahu na wanataka ni dhikri. Sasa lakini hii dhikri, je, unauliza sasa, je, mtume alifanya? Jibu, hapana, kufanya. Abubakar alifanya? Hakufanya. Umeona? Sasa ikiwa kufanya, wewe una business gani hivi vitu hivi? Mbona unapoteza muda wako kwa vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema, vitu ambavyo hakufanya, Abubakar hakufanya, Umar hakufanya, masahaba hawakufanya, tabi hawakufanya, tabi tabi'in hawakufanya. Kwa nini? Sisi tuna maulidi. Unauliza alifanya? Hapana. Abubakar kafanya? Hapana. Umar kafanya? Hapana. Uthman kafanya? Hapana. Ali kafanya? Hapana. Masahaba walifanya? Hapana. Tabi hapana. Tabi tabi hapana. Sasa unatafuta nini? Unakuwa unapoteza wako kwa nini? Haya ni mambo ambayo wewe ukiwa kwa Muislamu kiakida, sasa mtu atakuja kuharibia akida yako. Akida yako iko pale ambapo wewe Mwenyezi Mungu ameithibitisha iko pale. Umeona? Kwa sababu umeona yani mambo ya akida ni mambo ambayo yamekuja katika dalili ambayo ziko thabiti. Sio mtu aje kuletea hadithi ya hadithi dhaifu itathibiti katika akida, haiko. Umeona Sheikh? Ikiwa ni ibada, hakuna ibada ambayo Mtume Mwenyezi Mungu hakutufundisha. Hapana, toa katika akili yako. Hakuna mtu atajua ibada baada ya mtume, hiyo ibada mtu amwabudu Mwenyezi Mungu, hiyo ibada ya kufanywa na mtume wala masahaba, hakuna. Hakuna mtu atakuletea muundo wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu zaidi ya ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na tabi na tabi tabiin. Hakuna. Unaweza kusema kwa dalili gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio kiigizo chenu chema. Sheikh Muislam, kiigizo chema, kiigizo. Yaani kiigizo nini? Maana yake nani? Wewe ndio unataka kuwa ule unamfuata. Fanya alivyofanya. Maana yake huo ndio inakuwa nini? Kiigizo.
Wewe Muislamu jithibiti namna hii. Mfano mdogo, masahaba walikuwaga vipi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mpaka mtu mwingine anaweza kuambia kwamba aliziona sunna zenye hakuona watu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko anasalisha na masahaba wanasali nyuma yake. Hapa ndio utajua vipi masahaba wanavyochukua sunna. Alipokuwa anasalisha, yuko katikati ya sala, Jibril alayhi salam kamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufahamisha kwamba viatu mlivyovaa hivyo kuna kinyesi. Akachukua viatu akavitoa, na masahaba na wenyewe wakavua viatu. Unaona vile wako hawangojei tu kwa nini iwe hivi, kwa nini mpaka walipoona tu ametoa tu na wenyewe wakatoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, akaona wale kwamba vipi mmevua viatu? Kama tunaona uvua viatu, tukavua viatu. Akamwambia hapana, kwa sababu mimi Jibril amenijia kaanza kwa viatu vina nini? Vina kinyesi. Sasa maana hapo unaona kweli kiakili masahaba wangemizi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakuja kiakili hapana, mpaka wanakuja tai kitu hiki kitakuwa viatu wanavua. Kwa maana kama kuna sura ungeacha. Jibu inakuja nini? Hapana. Sasa mtu atakuja kuambia kwamba ameona kuna mambo mengine yanapendeza Mwenyezi Mungu, yanapendeza atakubali ikiwa hivi na itafanyishwa tu ikiwa hivi, alafu wewe unakosa msimamo, unakuwa unachanganyikiwa. Sasa unachukua labda ni mimi bwana shekhe, kwanza thabiti nafsi yako. Je, hicho kitu muulize umekitoa ndani ya Qur'an? Hapana. Umekitoa ndani ya hadithi? Hapana. Je, masahaba walifanya huko na athari iliyokuwa sahihi masahaba walifanya? Hapana. Sasa barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Umeona bana? Nasallallahu la nasalu Allah lana wa lakum al-afia inshallah. Hadana Allah. Unamwambia Mwenyezi Mungu atuongoze sisi wote. Lakini sio wote kuvamia. Bwana amekwambia ukisema bwana hivi hautokufa umeingia motoni bwana. Sijui we haya maneno yote, maneno yao matamu ya aina gani, lakini unafanya uwe na marji. Marji maana yake unarejesha wapi? Fa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi. Mnapotofautiana kitu mnakirejesha kwa Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume. Kitu kipo tashkil ndio nakirejesha kwa Mwenyezi Mungu, na ni Qur'ani, kitabu na Sunna. Ikiwa kiko humo amen, kikiwa hakimo usichukue. So uanze kujichanganya mwenyewe, usichukue. Nafikiri kwanza hapo nilikuwa ni kuweka kwanza ufahamu kwamba dini iko nani thabit kabisa, sunna ziko sahihi, ziko thabit, na dini yetu iko thabit kwa sababu imejengwa na nini? Na Qur'ani na sunna zilizokuwa thabit. Ukishajua hivi sasa, tunapoingia katika shubuhati, shubuhati hazitakupa matatizo. Kabla tuingie, maana yake ukishajua hivyo basi shubuhati haitakupa matatizo. Hizo shubuhati kwanza ni nini hii? Shubuhati maana yake utata. Shubuhati maana yake kutofahamika. Sasa unaweza kusema je, mbona pako ziko aya ziko warid au zimekuja ndani ya Qur'ani kwamba zinasema nini kama shubuhati? والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Hiyo aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ni Mwenyezi Mungu ndiye alikuteremshia kitabu. Ndani ya kitabu hicho ziko aya ambazo ziko muhkamat au aya za sheria, zimethabiti ziko hapo, wa ukharu mutashabihat, na zingine hazifahamiki, ama ziko na nini kutofahamika. Sio kwamba aya haifahamiki ndugu yangu, sio kwamba aya, wengi wao wanakuja kutumia wakitaka kupoteza, wakitaka kujalia na nini kuduku ndani ya nafsi yako, wanakujaga na hii aya ndio inakujaga na katika kipaumbele mwanzoni mwanzoni. Umeona bana? Katika kufahamika maana yake tukisema shubuhu ya kwanza iko ambayo haijui isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, na hizi ni hurufu muqatta'a. Hizi hurufu zima alif lam mim, sad, taha, yasin. Maana ya yani ukisema maana yake muradi wake Mwenyezi Mungu ndio anajua.
Lakini sio kwamba hazina maana. Hapana, ina maana kwa sababu Mwenyezi Mungu hakimun alim, mwenye hikma na mwenye elimu. Hakuna mtu aliyekuwa na hikma na elimu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sisi tunapewa hikma, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma na elimu, yeye anakutana tu kwa sisi. Ikiwa wewe unasema kwamba huwezi kuzungumza maneno yenye maana, unafikiri Mwenyezi Mungu atazungumza maneno yasiyokuwa na maana? No, maneno yana maana, walakinna la nudrikuhu. Hiyo maana sisi hatukuipewa. Kwa nini? Kwa sababu pako ilmu inda alkhalqi mawjud, pako ilmu kale viumbe Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliwapa. Na anasema ma utitum min ilmin illa qalil, na mkitoa katika elimu isipokuwa ni kidogo shekhe, kidogo shekhe. Inasema kwamba Musa alayhi salam na Khidr, Musa alipokuwa na Khidr kabla wako ndani ya boti, wanasema kwamba kuna ndege alikuja akanywa maji ndani ya bahari. Alipokunywa maji ndani ya bahari, Khidri au Khidr akamtizama nani? Musa, akamwambia bwana, elimu yako na elimu yangu na elimu ya walimwengu wote ni sawa sawa na yale maji ndege kanywa, na elimu ya Mungu ndio hii bahari. Umeona bwana? Sasa maana yake nini? Maana yake ni ilmu ambayo utakuwa nayo, ujue kwamba ilmu iko tunaitaga limited. Ilmu yako iko limited, ilmu ya mwanadamu yote iko limited. Unaweza kusema vipi? Mfano kidogo, wanasayansi wanakuambia sijui sperm zinatoka sijui mkhadrawati zinatoka katika mboga mboga tunakula, katika vyakula tunakula. Mwenyezi Mungu anasema tumegumbeni katika maji, wanasema maji yanatoka katika vyakula. Sawa. Sasa unamuuliza hivyo, unaweza kumuuliza mtu mwanadamu, unamwambia sasa, wewe hiyo nani yako ilitoka katika chakula gani? Katika nyama ya ng'ombe, mfupa wa ng'ombe, majani ya mbuzi, mti wa ndizi, itatoka? Hajui. Tuna nywele, hizi nywele zimetengenezwa katika mada gani? Hawajui. Tumeumbwa katika udongo. Sasa wewe ndugu yangu umeumbwa katika udongo wa aina gani? Wa aina gani? Kwani udongo wa aina nyingi. Wewe umetoka, hajui. Hajui kwamba kufahamu kwanza. Ilmu inda al-khalqi mawjud. Iko Mwenyezi Mungu ilmu ambayo kaitupa. Katupa vipi? Katupa kwanza tukaijua katika kama sijui kama tulichukua darasa kama tulichukua, lakini tutapita kwa kifupi. Mwenyezi Mungu akupa kwanza, iko ilmu dharuri ambayo unakuta mtoto mdogo unazaliwa uijue. Kuchukua chuchu ya mama unainyonya, unakokota maziwa na unameza. Hakuna mtu akuja kukupa training bwana, lazima ukokote alafu umeza. Kitu kikuzi unalia. Hakuna mtu atakuja kwambia kitu kikuzi ulie, tukifanya hivi ulie. Hiyo Mwenyezi Mungu kwanza ameikupa kwa sababu ni elimu ambayo wewe inahitajika kwako hapo wakati huu umezaliwa mdogo, kakupa. Alafu ukikua kidogo anakupa sense zinaweza kutumika, sijui kunusa, sijui kunini, kusikia. Baadaye kidogo itaanza kutamka. Umeona bana, baada ya kugusagusa. Hiyo ni elimu, anakupa hisia zako, anakuongezea ile elimu. Na hiyo yote hakuna mtu anaweza kusema anaikupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa, hakuna mtu mwingine. Na Mwenyezi Mungu akumpa basi hawampi. Mtoto akizaliwa kwa kiziwi asikii, basi hatasikia. Mwenyezi Mungu akisema ameandika katika wale hawatasikia, akumpa kusikia na wale hawatasikia, hata afanye operation mara milioni mara milioni hatasikiaga. Ikiwa mtu Mwenyezi Mungu atamfanya bubu, basi hawatamfanya azungumze. Ikiwa mtu kama Mwenyezi Mungu amuumba huyu mtu amekuja ni kipofu, hawatakupa kuona. Umeona? Inatoka kwa Mungu, sio wewe. Ndio maana elimu yetu inakupewa. Umeona? Alafu baada kidogo unasoma, ubongo unakuwa kuwa unajijenga jenga, unaanza kuwa akili kidogo, unamuona amefika katika muda wa kuweza kutofautisha bwana, anapambanua bwana. Mwenyezi Mungu amekupa akili. Mwenyezi Mungu akifanya kwamba nani ubongo wako usitumike, hautatumika. Wengine unakuta mfano akili hatumiki, anakuwa shoti, anakuwa hivi au hakuna. Yani inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufuatia ni ipi? Ni dini, na dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuja na nyingine nini? Taufiki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe mwanadamu lazima kwanza ujue namba moja kwamba hii ilmu al-mawjud inda al-khalq mawjud, maana kama Mwenyezi Mungu kaikupa wewe, yani kakupa neema zote imekupa ni wewe. Hakuna elimu utajifanya huko mjanja Oh, mimi bwana nimeenda shuleni bwana nimesoma. Ah, umesoma. Ni wangapi wameingia shuleni hawakufahamu kama ulivyofahamu? Hao ni wangapi waliingia shuleni walifahamu zaidi ya ulivyofahamu? Hao ni wangapi ambapo walienda uliona kwamba hawakwenda shuleni wana elimu ambayo hauna? Ndio maana unapaswa kujua. Ukiwa Mwenyezi Mungu kanipa hii, kuna katika ile nashopa ya kwanza sio lazima ujue. Umeona? Sasa unaweza kusema sasa Mwenyezi Mungu kaiweka pale sababu gani? Moja, Allahu a'la wa a'lam. Hiyo ndio ya kwanza, moja, namba moja. Na wala usipime ukasema oh, hapo kweli unajua jibu ni hivi, Mwenyezi Mungu ndiyo anajua. Hakutubainishia kwa sababu hatuhitaji kubainishiwa. Hatuhitaji kubainishiwa kama anavyotubainishia, kwa sababu hakuna mwenye anajua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho mwanadamu anahitajia kubainishiwa hakuna. Yeye ndio anajua mwanadamu anakitajia ni ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Na Mwenyezi Mungu anajua alichokiumba, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Sasa hapa kukupa maana yake, maana yake sio kwamba wewe umeona, sio kwamba hakina maana, ina maana. Na sio kwamba wewe unaona kwamba ni kitu kikubwa, hapana. Maana ukiona ni kitu kikubwa huku kufahamu hicho kitu na Mwenyezi Mungu akufahamisha, basi ni mjinga mkubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye anajua kitu unachohitajia na akakubainishia. Kitu ambacho kukubainishia maana yake wewe sio haukihitaji na sio lazima ukijue. Lakini unaweza kupata tena kwa njia nyingine. Njia nyingine vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'uda wama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaqulun madha arada Allahu bihadha mathalan. Mwenyezi Mungu anasema yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza usije ukasema kwamba hii unaona kwa hii sababu hii aya kwanza ilivyotea. Kuna sababu umesema nani aida sababu nzuri ziko moja mbili tatu. Miongoni mwao bwana hii kwa Mwenyezi Mungu ama Makuresha, Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mifano namna hii bwana, mifano namna hii. Pale walikuwa wamwambia, walikuwa mithali ya mwanzo huko kuambia kwamba yani mfano sijui kama nimewasha moto sijui moshi ukienda. Sasa bwana Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mifano namna hii bwana, wewe vipi? Na ingine anasema kwamba alipoleta yule mfano wa nani wa nzi, wakasema Mwenyezi Mungu alileta mfano wa nzi bwana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hivi bwana, bwana Mwenyezi Mungu usije ukasema kwamba haiko suitable, maana yake sio kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaona kwamba kiko suitable kwa Mwenyezi Mungu, hakiko bwana. Kwa kuweka mfano hapo, Mwenyezi Mungu ataleta mfano wa kitu chochote kile anachokipenda, kwa sababu yeye ndio muumbaji hicho kitu, ndio mwenye kumiliki hicho kitu, ndio anakijua ndani wake na nje yake. Sasa wewe Mwenyezi Mungu alipokiweka hivyo, kwa nini? Ni mtihani. Ama alladhina amanu, wale walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, hapo yenyewe wanakuwa ni yaqini kabisa, yaqini inazidi hii kwa kweli hadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona basi ni kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma alladhina kafaru, na wale sasa wenye kufuru, watasema ma arada Allah bihadha mathala, basi mfano kwa mfano namna vipi, yani anataka nini? Unajua ndugu yangu Muislamu kwamba moja, unajua katika shubuhat, katika vitu ambavyo sio mfano haikupambanuliwa, haikufahamika, ndio maana yake to. Ikiwa chakula iko zenye hakupambanuliwa kwa sababu kwa mtu yeyote yule hajui isipokuwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaiweka pale kwa hikma yake na maana yake, hauhitajiwe kuijua, na pia ni mtihani kwako, utaamini au utakufuru. Na nyingine, aina ya pili ni kwamba ni aina ambayo wewe unamhitajia mtu mwenye elimu akueleweshe. Kama huna elimu hauwezi kufahamu. Kama huna elimu ufanye nini? Hauwezi kufahamu. Ni mfano mtu kama ukienda katika Qur'ani ukasoma nani Qur'ani katika kisa cha nani cha Ibrahim alayhi salam, Katika nani suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Anasema kwamba na ulipomwingilia usiku akaiona nyota akasema huyu ni Mola mlezi wangu, na ilipotua akasema si wapendi wanaotua. Na yafuatia sasa falamma raa al-qamara bazighan qala hadha rabbi, na alipoona mwezi ama alipoona mwezi unachomoza alisema huyu ndiyo Mola wangu. Falamma afala qala la in yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Na ulipotua akasema kama Mola wangu hakuniongoza nitakuwa katika miongoni walio dhulumu nafsi zao waliopotea. Sasa hapa mfano mtu ukisoma mtu yote yule anasikia nini? Anasikia kwamba Ibrahimu aliabudu mwezi, anasikia kwamba Ibrahimu aliabudu sayari. Mtu asikuwa na elimu. Sasa wewe ukiropoka ropoka unarukia rukia tu unakwenda kutafuta tafsiri Qur'an visivyo. Maana ziko katika zingine tashubuhat vipi? Wewe hufahamu maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu amewapa watu wenye elimu, sio wote. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna al-halala bayyin wa inna al-harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali iko dhahiri, haramu iko dhahiri, na katika kazi ya hizi mbili kuna nini? Kuna mambo yako hayafahami, yani hayafahamiki. Alafu akasemaje? Ndio nafuatia, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui wengi miongoni mwa watu. Kivipi? Maana yake kuna watu wenye kuyajua lakini wengi wao hawayajui. Sasa inakuwaje? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hujuuliza watu wenye nini? Uuliza watu wenye elimu, watu wenye ukumbusho umeusoma, watakufahamisha. Mfano hapa mtu atakwambia bana, kwa kweli hata makafiri siku hizi kuna mitandao mingi ukisoma, lakini bwana Ibrahimu mnasema ni aliabudu nyota bwana, aliabudu mwezi. Hawa ni makauli ya majahilini, wajinga wakubwa. Huo aliabudu nyota, Ibrahimu kaabudu nyota. Unaweza ukauliza sasa kwa kilimo, unauliza Ibrahimu alayhi salam, hili tukio lilitokea wakati gani? Limetukia Ibrahimu baada ya kuvurumishwa ndani ya moto, katoka katika nani? Katika mji wake. Sasa na wakati wale alikuwa anawaambia nini? Alikuwa anaabudu, abudu masanamu. Umeona bana? Na akawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo ambaye aliwaumba, akawaambia aliwaumba. Basi vile jina kwa Mola wangu ndiye aliniumba, na ndio mwenye kuniruzuku, na ndio ananifisha, na ndio mwenye ananifufua, na ndio mwenye anatamani nikiumwa ananipa shifa. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo ndio namuomba siku ya kiyama nisamehe, aliweza kunisamehe nini madhambi yangu. Hai, kuna nini ile akida na iliyokuwa hali ya juu, alafu utakuta mtu anasema aliabudu mwezi. Hey shekhe, maana hapo ndio ni nini? Ndio ile kasubuhati, ukauliza watu wa elimu. Ndio unaweza kusema itakuwa vipi? Aya kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Kabla ya hapo Mwenyezi Mungu alimuonyesha malakuti zake, yani ufalme wa Mwenyezi Mungu alimuonyesha Ibrahim alayhi salam, liyakuna minal muqinin, iwe au miongoni mwa watu wenye wako na yaqini. Shekhe kamjenga Mwenyezi Mungu na imani. Alafu ile tukio limetokea baada, alafu unakuja kusema kwamba imeabudu mwezi na nini? Shekhe, hiyo ni kwa sababu ni upungufu wa nini? Wala hulijui. Sasa hiyo ndio aina ya pili. Sasa na Mwenyezi Mungu katika hii kwa kumalizia basi kwa nimalizie, wa tilka hujjatuna, na hii ndio nini hoja tulimpa Ibrahim ala qaumi, au Ibrahim kwa watu wake. Maana alikuwa anafanya munadhara, alikuwa anafanya hujja, alikuwa anajadiliana nao. Anasema aliwakuta watu wanaabudu hiyo sayari ya nani, ila Amerika zura sijui wanaabudu hiyo nyota ya nani, akamwambia mnaabudu haya bana, mnasema ni Mungu, haya bana, huyu ni Mungu bwana, haya tuone sasa. Kungojea ilipopotea, akasema bwana, mbona Mungu mbona anapotea? Akakuta wengine wanaabudu nini mwezi.
Akamwambia huyu ndio mwezi, ndio haya bana, huyu ndio Mungu, haya bana, tuone bana. Mwezi ulipoonekana akamwambia mnaona, lakini jamani, hamuoni kama mmepotea? Hii ni aina ya kujadiliana. Hakuwa Ibrahimu hakuwa kamwe kuabudu masanamu, hakuwa mnani katika tendo la shirki hata moja. So kabla ya utume wala baada, hii ni unapaswa kujua katika akida, mitume wako maasum, kuna kushiriki, hawezi kuanguka katika shirki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mji una masanamu 360 na kitu. Kamwe hakuwahi kusujudia sanamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwe kamwe kabisa, kamwe. Hii ni sifa ya mitume, unaijua. Sasa katika hizi shubha lazima unakuwa umeshazijua kwamba ujijua kwamba kuna aya zingine maana yake waulize watu wenye elimu, ndio maana yake. Kuna aya zingine si mwenye elimu, sio na wewe, sio nani, hajui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingine ya pili ni ile ambayo wewe mtu wa kawaida kama vile mimi hatujui, tunauliza watu wa nini, wenye elimu. Kama mfano nimekupa, ukisoma aya, chukua Qur'an ya Kiswahili hata ya Kiarabu, ukisoma utasema kwamba Ibrahimu aliabudu nini? Aliabudu jua. Fala billahi min dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana minal mushrikina, wama kana minal mushrikina, hakuwa miongoni. Mungu anasema kamwe no, hakuwa miongoni katika washirikina. Sasa wewe katika hii shubha ya pili umeshafahamu kundi la kwanza liko lenye ambayo wewe hauwezi kujua na ujue kwamba hauhitaji, na ukijifanya unaenda kuhitajia wewe utakuwa ni mjinga mkubwa. Mtu umekwenda kutafuta kitu ambacho hakubanishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huo ni ujinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an mithali alif lam mim hakuambia maana yake, sad hakuambia maana yake, sio nini hakuambia maana yake, sio wewe uanze kuleta maana yake. Lakini kuna watu walijitahidi na ijtihadi ipo, umeona, lakini sio uende kwa maana yake, Mwenyezi Mungu ndio anajua. Hiyo iko maana yake. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni ayat, baadhi ya aya yani unahitajia mtu mwenye elimu akutafsirie. Umeona? Namba ya tatu ni ambazo haumuhitajii mtu, yani unaisoma umeifahamu hapo hapo, yani hauhitaji cha shekhe sababu na shekhe. Mwenyezi Mungu akamwambia wala taqrabu zina, usikurubie zina. Unataka kamusi? Unataka nini tena? Usikurubie zina, haifahamiki yani. Hata unaenda kwa mtu hajaingia shule, haijui A wala B wala alifu, haijui wala hajasikiaga kitu, umwambie usikurubie zina, atakwambia hajui maana yake. Anafahamu vizuri sana. Usiibe, bana, usiibe, atajua. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanaume na mwanamke kateni mikono yao. Hapo unataka kufahamu nini? Iko wazi. Sasa tunaita ayatu muhkamat. Hizo ni aya ambazo ziko wazi, zimeleta hukumu. Yaani iko wazi kila mtu. Yaani kila unamsomea mtu kila mtu atafahamu. Sasa katika maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an hata baadhi ya hadithi. Zingine hadithi ukisoma hutazifahamu, lazima uchukue tafsiri uanishe usome. Umeona? Yaani kuna maneno ilikuwa aya zikija hizo aya wewe hauwezi kuzifahamu isipokuwa utafsiriwe. Na zingine aya unazifahamu au yani hauhitaji mtu yote kuzifahamu tayari. Umeona? Na zingine hauwezi kufahamu isipokuwa maana yake. Maana yake isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ishi bwana kitu gani? Ikiwa katika shubuhati imegawanyika hivi, na mimi ninavyopaswa kujijenga ni kujijenga kwanza, namba 1, kuistikbali mambo ya kutoka ndani ya Qur'ani, istiqbali mambo ya kutoka ndani ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadithi sahih, na istiqbali mambo ambayo wengine wanachuoni wamekuwa wamejadiliana wakarudisha katika marji ya hadithi sahihi na aya wamefanya jitihada ambayo ikiwa ijma, hayo unayachukua bila kuwa na dukuduku. Na mtu yeyote atakuletea mambo kinyume na hayo, haimo ndani ya Qur'ani, haimo ndani ya hadithi, haimo katika nani masahaba kufanya hiyo, bwana unafanya nini? Unamwambia barakallahu fik wa jazakallahu khaira, sina shida naye. Hapo utakuwa umejisaidia sana na umejijenga vizuri sana. Kinyume na hivyo mtu atakuja kudanganya. Wallahi ni ajabu Sheikh, wallahi nakwambia ni kweli ndugu yangu Waislamu ni hatari. Nakupa mfano kidogo, kuna Mfano kidogo, lakini si niko yani nampinga mtu yote yule. Utamtu anakuambia ya Ghauthul A'zam, yani uwezo adrikini fi kulli hal, ya Ghauthul A'zam, anamuita uwezo eti uwezo kwamba ni Ghauthul A'zam, Ghauthul A'zam, Ghauthul A'zam maana yake msaada mkubwa, yani Mwenyezi Mungu nawe msaada wa nani? Umeona? Leo unakuta mtu, kuna watu wengi wa Kiarabu wanaimba imba ya Ghauthul A'zam, ya Ghauthul A'zam adrikini fi kulli hali, ya Ghauthul A'zam. Ehe, unaimba hivyo alafu Mwenyezi Mungu mwenye kudiriki watu ni Mungu, sio mtu, sio nani huyo uwezo. Ni mfano huo, unakuta mtu anaimba hajui, lakini ujinga wewe unamuuliza vipi amekuwa msaada mkubwa kiakili, unarudi tena utoe duku duku duku, unamuuliza sasa huyo uwezo mpaka imekuwa Ghauthul A'zam. Imo ndani ya Qur'ani imesema kana Ghauthul A'zam? Jibu hapana. Je, imo ndani ya hadithi imesema kama ni Ghauthul A'zam? Jibu hapana. Sasa iko katika ijmaa kwamba yeye ni Ghauthul A'zam? Jibu hapana. Sasa unatafuta nini ndugu yangu? Hivyo ndio unapaswa kupima ndani mambo ya kidini na mambo umesikia ndani ya Qur'ani na mambo ndani ya Sunna, ndugu yangu Muislamu. Na taraji kuwa insha Allah tunaweza hiki kipande cha kwanza cha shubuha tumekielewa hii ya mwanzo. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wao ni kusikia nani maneno na tunafuata aliyokuwa mema. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Inshallah Sheikh Umar,
Naam Sheikh.
inshallah tunaweza kama kwa maswali inshallah, yani naweza kujibu.
Ndio, barakallahu fika ya Sheikh.
Wala amesema kweli, hakuna mahali atakwepa kweli.
Laini ziko wazi kwa yule ambaye yuko na swali inshallah anakaribishwa, laini ziko wazi. Na ndugu zangu Waislamu, laini zenu ziko wazi, kama kuna lolote ambalo haukufahamu nahitaji libainishwe vizuri inshallah, karibu Sheikh yako tayari kujibu swali lako inshallah. Naam Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo? Naam Sheikh Karorero, unanisikia vizuri?